Tazungumzia masuala mawili yanahusiana na ligi na masuala ya tuzo. Kwenye upande wa tuzo, kama tunavyofahamu kwamba bodi ya ligi tumekuwa tukitoa tuzo kwa kushirikiana na TFF, kutoa tuzo kwa mchezaji bora wa mwezi kwa ligi kuu ya Vodacom kwa zaidi ya misimu miwili sasa. Lakini kadri tunavyoendelea na ligi au mashindano kuna changamoto zinajitokeza na sisi tunakaa kwa kuziangalia changamoto jinsi ya kuzikabili. Kwa hiyo kwenye upande wa tuzo tumeendelea kufanya uboreshaji. Kwa hiyo maeneo ambayo tumeyafanyia uboreshaji ni kwenye maeneo ya zawadi kwa mchezaji na jinsi ya kumpata mchezaji bora mwenyewe wa mwezi. Kama nilivyozungumza awali, tuna utaratibu wa wachambuzi katika kila kituo cha mechi ya ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo tuna taarifa za kila mechi ambayo inachezwa na hao wanaofanya kazi ya kuchambua kuanzia chini huko ni wataalamu, hasa makochi ambao ni qualified coaches wa football. Kwa hiyo wanafanya kazi hiyo kwa niaba yetu kuanzia chini mpaka tunapofikia kwenye kamati yenyewe inahusika na tuzo za kupata mchezaji bora wa mwezi na hatimaye mchezaji bora wa msimu. Kwa hiyo kwenye maeneo tuliyofanyia uboreshaji ni pamoja na hiyo ya mchakato kama nilivyozungumzia, lakini eneo lingine ambalo tumeliangalia ni kwenye tuzo. Tuzo kwa maana mchezaji bora tulikuwa tunampatia zawadi ya fedha taslimu shilingi milioni 1 ambayo inatoka kwa mdhamini mkuu wa ligi, kampuni ya Vodacom. Lakini sasa hivi tumeamua kufanya kuboresha zaidi. Tumeamua sasa kutakuwa kuna trophy. Mbali ya kupata fedha taslimu atapata trophy ambayo ndio hii, mfano mnaiona hii ni ya mchezaji bora wa mwezi Novemba. Huyu ni Mudathir Yahya ambaye tulishindwa kumkabidhi kwa muda mrefu kwa sababu kubwa mbili. Moja, alikuwa kwenye mashindano ya Challenge, amemalizika Kenya, lakini ameunganisha kwenda kwenye Mapinduzi Cup. Kwa hiyo wakati wote atapata zawadi yake. Kwa hiyo eneo hilo tumeamini kwamba fedha mtu anaweza akaitumia akafanya kitu kingine chochote, lakini trophy inasaidia katika kumbukumbu kwamba hata baada ya kustaafu mpira atakuwa na kumbukumbu ya kuonyesha hiyo tuzo aliyopata au kumbukumbu sahihi kwa wadau wa mpira wa miguu na kikubwa familia yake na watu wanaomzunguka. Kwa hiyo kuanzia mchezaji bora wa mwezi wa 8, wa 9, wa 10 na huyu wa 11, wote watakuwa wanapata hiyo tuzo na kuendelea mpaka tutakapomaliza ligi. Lakini kingine katika kuboresha, kila mchezaji bora wa kila mwezi atakuwa anapata kisimbuzi kutoka Azam kwa maana ya decoder, ambao vile vile itampa fursa yeye ya kufuatilia mechi hizo, kwa sababu tunajua official broadcaster wa Vodacom Premier League ni Azam TV. Kwa hiyo atapata na hiyo decoder kwa ajili ya kufuatilia vile vile ligi